Mimi naitwa Ali Hamidu Mkolipo, shabiki wa Simba na shabiki wa mpira vile vile. Yes. Of course kikosi kiko vizuri. Sina doubt na kikosi kwa sababu hata takwimu baada ya mechi zimejieleza. Umenielewa? Simba wako vizuri. Nafikiri kwenye phase zote nne kuanzia kwa golikipa, zone ya defensive ile, defensive midfielder mpaka washambuliaji wa viungo washambuliaji mpaka washambuliaji tumecheza vizuri. Unajua kuna kitu ambacho watu hawakielewi. Siku zote unavyojenga timu, achana na matokeo. Kitu cha kwanza kukiangalia ni performance. Na Simba wakitaka waende kwenye direction mzuri, wasitaki kujifananisha na Yanga au na timu zozote kubwa, wanaweza kutoka kwenye direction. Simba anatakiwa kipimo chao cha kwanza kiwe Simba iliyopita. Umenielewa? Mechi ya mwisho ambayo wamecheza Simba na Yanga, uliangalia Yanga sasa ametuzidi kila kitu, kiacha matokeo, performance, kila kitu. Lakini wewe kama utakuwa shahidi mechi ya juzi, Yanga sisi tumemzidi kila kitu, kiacha matokeo. Ndio maana nakwambia siku zozote makocha au mtu wote wa michezo, ukiwa unaangalia kwa kutaka matokeo unaweza ukapotea. Umeelewa? Simba tumemiliki mpira kuliko Yanga, tumetengeneza nafasi nyingi kuliko Yanga, unanielewa? Maana yake tuko kwenye mwendelezo mzuri. Unaelewa? Na mimi nataka nikwambie kama utakuwa shahidi, Yanga na matatizo nimeona kama mawili matatu kwenye timu yake. Umeelewa? Tumemsifia vizuri, amecheza vizuri Aziz Andabwile. Lakini kama utakuwa shahidi hiki kitu tunachotaka niongee. Juzi Diarra amefanya save nyingi sana kuliko Kamara. Ulikuwa unajiuliza kwa sababu gani?
Tuambie.
Kwanza utulivu kwa hawa mabeki watatu sasa hivi umepotea. Umepotea maana yake juu yao ambapo pale alikuwa anacheza Khalid Aucho, kuna kitu kimepungua pale. Umenielewa? Na hiyo yani timu mzuri siku zote kwa hali ya kawaida tu, kwa hali ya kawaida tuongee ukweli. Ukiona kipa wako anakuwa man of the match kwenye timu yako, hilo ni tatizo. Umenielewa? Nimekuambia hapa Diarra amefanya save nyingi kuliko Kamara. Maana yake kwenye back four, maana juzi Simba ukienda kwenye makaratasi alikuwa anacheza 4-2-3-1. Umeelewa? Ukienda kwenye kutekeleza majukumu mara nyingi alikuwa anacheza kama, kuna muda alikuwa wanacheza kama 4-4-2 shape ya Diamond, kuna nyakati walikuwa wanaenda kama 4-3-3, unanielewa? Nafikiri kwenye issue ya rotation za wachezaji baada ya kipindi cha pili, maana aliingia Mligo, Kante akatoka, Kamara akaenda kucheza kama alicheza kama namba 8, maana yake chini alikuwa Yusuf Kagoma. Umeelewa? Akacheza kama kiungo mshambuliaji. Timu imecheza vizuri. Kwa msingi wa swali lako na kujibu sasa, Simba ako kwenye direction nzuri ya kujenga timu. Shida sasa Simba wanachotakiwa ni umoja. Umeelewa? Yale makundi yavunjike. Umeelewa? Siku zote hata kwenye maisha iko hivyo. Kama mnafanya kitu kama huyu atakuwa anaangalia njia hii, njia hii inawezekana ni mzuri, kwa sababu unavyoishi na mtu hata maisha ya kawaida lazima mpishane mitazamo. Maana yake nini? Kwamba nyinyi wote kweli kichwani mko smart. Lakini sawa, lakini inakuwa mbaya kama hivi mtakuwa mmebishana mitazamo na mtakosa majawabu, unanielewa? Wenyewe wanakuambia kwenye maisha kulijua tatizo ni kitu cha kwanza. Kulipatia majawabu tatizo ndio kitu ambacho kinatakiwa. Umeelewa? Kwa mimi Simba sina doubt. Simba na timu mzuri, yani wako kwenye ule mwendelezo wa kujenga timu wako sehemu sahihi kabisa kwa nilichokiona mechi ya juzi. Umeelewa?
Sawa. Kuna umesema timu ilicheza vizuri na Young Africans kupata matokeo maybe ilikuwa ni bahati kwao. Kuna kelele sasa hivi watu wanasema kwamba kocha Fadlu ni kocha ambaye ameshindwa kuwafunga Yanga katika michezo ambayo yote amekutana nayo, na wengine labda wakishinikiza kwamba kocha huyo atolewe ndani ya kikosi cha Simba. Wewe una mtazamo gani juu ya uwezo wa kocha Fadlu Davids?
Sasa unajua hiyo ni mitazamo ya mtu. Unajua kwenye mpira wa miguu huwezi kuzikataa hizi perception, umeelewa? Hiyo ni mitazamo. Lakini kwangu mimi, kwa sababu umeniuliza mimi mtazamo wangu, Simba angeendelea kumpa muda. Kocha mzuri sana, unanielewa? Na nilikwambia kama kweli tunakaa kuwa wa kweli, uiangalie Simba ilikotoka kabla ya Fadlu na mpaka sasa ilipo, umeelewa? Unaweza ukaumia kufungwa na Yanga sawa, lakini sisi so, yani kama unataka kutengeneza timu mzuri, kipimo kizuri sio kuangalia hizi mechi ambazo zinakutana na Yanga, umeelewa? Sababu hizi mechi zina mambo mengi kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Iangalie performance ambazo Simba anacheza na Yanga mechi zilizopita. Tumecheza mechi karibu 6, tumepata magoli mawili, Yanga ametupata magoli 12 kwenye mechi 6, unanielewa? Lakini mechi ya mwisho Tukiangalia kwenye engo ya performance, si tumecheza vizuri mpaka mashabiki wa Yanga wenyewe wanakiri kwamba bana Simba wako kwenye sehemu sahihi, unanielewa? Kwa hiyo hao ndio maana nasema kwamba bana mitazamo inatakiwa iheshimike kwa sababu ni mtazamo wa mtu, lakini ukienda kwenye uhalisia Fadlu kwa sehemu sahihi, umeelewa? Timu inatembea vizuri, inacheza vizuri, unanielewa? Na tunapotaka kufanya assessment, maana timu zote kubwa ndio ziko hivyo. Unapocheza mechi ya mpira wa miguu, unanielewa? Mechi ikiisha lazima ufanye assessment. Assessment kwa maana gani? Kwamba bana leo tumecheza, maana yake mazuri lazima yawepo na mabaya lazima yawepo, umeelewa? Kwa hiyo mimi ninaamini kwa ukiangalia performance ya Simba sasa hivi na msimu uliopita, tuko kwenye sehemu tofauti, tuko sehemu mzuri kwa sababu performance zinajionyesha, namba zinajionyesha, na huyu ndo ametoka pre-season. Tumekana, haiwezekani kwa hali ya kawaida rafiki yangu, tumetoka pre-season mechi ya kwanza, mara ya mechi ya Yanga ndo mechi ya kwanza ya kiushindani, yaani anatokaje kocha yani kwa hali ya kawaida tu sawa. Kwa hiyo mimi hiyo ni mitazamo inatakiwa iheshimiwe, lakini sio mitazamo sahihi. Kocha tumpe muda atengeneze kikosi, twende huko sehemu mzuri tu.
Pengine umeitazama timu yako ya Simba Sports Club katika mchezo wa Ngao ya Jamii na mchezo wa dabi ya Kariakoo. Ni mchezaji gani ambaye amekuvutia katika kikosi cha Simba na unaiona wapi Simba katika michezo inayofuata kwa maana ya katika ngazi ya kimataifa lakini katika ligi kuu hapa nyumbani Tanzania?
Sasa mimi kwa nilivyoiona timu yangu kwa hususan hawa wachezaji wa hawa wapya ambao wamekuja, yule Kamara, umenielewa? Yule Kante ni mchezaji mzuri, lakini fitness level yake iko chini sana, unanielewa? Nafikiri anahitaji mechi za kiushindani zaidi, unanielewa? Anthony Mligo mchezaji mzuri. Mwingine ni nani? Mohamed Ibra Jamili sijamuona kwenye mechi yoyote ile ya kiushindani, hiyo ya kirafiki siwezi kumuongelea, lakini daraja lake linaonekana naye ni mchezaji mzuri. Mwingine ni nani hapo? Rushine Drak. Yule ni one of the best player brother. Yaani yule ukiangalia tu, yani ni mchezaji ambao kichwani yuko smart mpaka vitendea kazi na ni mwili, kila kitu yuko vizuri. Kwa hiyo kwa Drak ni mchezaji mzuri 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 mno. Na mimi yule naweza nikasema ndio usajili bora kwa vilabu vyote msimu huu, ukiwa wa kweli.
Unasema?
Ule ndio usajili bora kwa wachezaji wote wa ligi kuu, wa timu za ligi kuu waliofanya msimu huu. Huo ni ukweli brother. Umeelewa? Mechi ya dabi babu ina vitu vingi. Kuna ile pressure ya mchezaji, zile mechi ni kubwa sana. Nikwambia zina mambo mengi ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja, unanielewa? Kwa hiyo mchezaji kama anaweza kuhandle situation kama zile pressure zile zote amezifunga na akajua bana hii mechi kama mechi nyingine. Wachezaji wale, yale ndo madaraja ya wachezaji ambao tunawataka sisi huku kwetu. Mchezaji huwezi kutoka Mamelodi ikakushika ile pressure ile pressure kama ile ya dabi ikuchukue, no, kwa sababu unakutana na mechi nyingi kubwa sana kule. Kule kila siku wenzetu wanacheza mechi za ushindani na zenye pressure, umeelewa? Kwa hiyo mimi kwangu mchezaji ambao kanivutia zaidi naweza kusema kwa 90% ni Rushine Drak. Ni mchezaji mzuri sana. Cha kwanza ni umoja. Alafu mimi kwenye issue sasa hivi ya kiuongozi nasisitiza issue ya umoja kwa sababu tumeleta safu nyingine mpya. Mimi timu ikishakuwa chini ya magoli na Babla yupo pale, mimi sina pressure. Sina pressure sana. Na mimi naiona mbali sana kwenye michuano ya kimataifa Simba msimu huu. Umeelewa? Yaani hiyo naiona mbali kwa sababu uzoefu wa viongozi ambao tuko nao, umeelewa? Quality ya wachezaji ambao tuko nao, umeelewa? Timu wenyewe, timu iko vizuri sasa hivi, kuna mchezaji mmoja mmoja mzuri, kocha mzuri. Kwa hiyo mimi naiona Simba mbali sana. Sina pressure na hiyo kitu. Maana nasisitiza umoja kwa sababu kama tuko kwenye direction hii, tukianza masimango nini nini, hatuwezi kufika ambao tunatakiwa tufike. Sisi tunafika kweli, naamini tutafika mbali sana msimu huu.
Asante sana.
Na shukrani.